Twende twende twende.
Kunachoma.
Najua hilo pia mimi.
Wow, baby.
Mambo, endeleaje?
Wow. Salama.
Wewe.
Nimekumiss pia. Karibu ndani.
Asante sana. Nimechoka.
Pole, pole kuchoka.
Maisha bwana. Mke wangu.
Yes, baby.
Letee kiti. Letee kiti naomba.
Aha, sawa.
Pale kuna nani pamoja kuna. Asante. Penda.
Nakupenda pia.
Unaonaje maisha?
Nashukuru. Nashukuru. Japo tunang'ang'ana, lakini najua tutafika mahali.
Kweli.
Eh, kweli.
Nakwambia napitia changamoto huko kazini lakini navumilia.
Mm. Pole pole mme wangu, pole. Yatapita tu yote, ni maisha.
Asante sana. Alafu namisi mtoto.
Kweli, sijali.
Namisi mtoto sana.
Utapata tu mtoto.
Kweli.
Siku ipo. Mm.
Nami
Utakuja ushangilie mtoto wako.
nakwambia nitamleta na zawadi sana.
Kweli? Sawa sawa.
Maana nampenda mimi nampenda sana. Yaani pole pole.
Tuombe Mungu, tuombe Mungu.
Alafu nitavaa naye, yani nikinunua fashion yangu na pia hiyo hiyo hiyo.
Amina,
Kama ni mwanamke atavaa sare na wewe.
amina. Tuombe Mungu. Karibu.
Asante sana.
Lakini uendeleaje na kazi huko?
Kazi maisha changamoto mke wangu, lakini ndo maisha hivyo hivyo.
Mm.
Hiyo ndo maisha.
Sawa.
Umepika nini pengine?
Nimepika wali na nyama.
Basi acha nipumzike kidogo alafu nitaleta chakula.
Sawa, pumzika.
Asante. Niko ndani kidogo.
Kage White SP Tata Boy.
Aliniambia sisi ni wamoja, tutapendana, hatutoachana. Ukweli wasema kisu mnichome, kamba mninyonge, tutapendana, hatutoachana. Aliniambia sisi ni wamoja, tutapendana, hatutoachana. Ukweli wasema kisu mnichome, kamba mninyonge, tutapendana, hatutoachana.
Odi.
Karibu. Ni nani?
Tulipoanza naye wambea mlitetemeka, kamwe
Mwao.
Wa nani?
hatutoachana, yeye ni mpenzi wa damu.
Kwani unijui?
Sikujui. Si majina yanafanana.
Toka basi.
Oh, ni wewe.
Habari.
Ujambo?
Jambo.
Salama, karibu. Nataka nani?
Asante, nataka wewe bro bwanako, sijui kama nimemkuta ama ametoka.
Yuko hapo ndani amejipumzisha.
Hizo kwa tumhitaji, niko naye maneno kidogo.
Sawa, kaeni tu.
Karibuni wageni. Mbona gari hata leo umekuja bila shati? Kuna nini? Hai,
Vipi lakini?
niko poa. Vipi na maisha?
Poa tu.
Maana kitambo kupoteleana, leo nakuona
Umefika bro wangu leo.
kuona maisha siku hizi nakupeleka vizuri, umebadilika.
Ah, kaka nayo umeanza kuniingilia kwani ama nini?
Sina kwambia ukweli, umebadilika. Ukaona maisha siku hizi, lakini mbona hata huna shati mwenyewe, alafu mbona umevaa hivyo leo?
Si unaona kaka, hali ni kama hii unayoiona kaka.
Umefanyaje?
Kuna vijana nilikutana nao mimi nikiwa nimetoka kazi kaka. Wakaniibia vitu vyangu, wakanitoa kila kitu. Sasa mimi sikubakia na chochote kile, nikabaki kama hivi unavyoniona, viatu, nguo, pesa, simu nikachukuliwa. Na njiani pia, nilipokuwa niko njiani naenda nyumbani, nikakutana na huyu dada na huyu kaka. Mimi siwajui wametokea wapi, lakini walisema wanangoja usafiri waende mjini.
Najua.
Sasa mimi nikawaambia nitawaelekeza kwa kakaangu ambaye yeye ni askari. Ndio hivi sasa tumekuja.
Poleni poleni. Vizuri pia kama mmefika. Basi si vizuri kukaa hivi, kuna wanadada hapo huko nje. Mke wangu, hebu kidogo ndani. Pole bro kwa kilichokukuta, kwa hivi tuongee kidogo.
Sawa, asante.
Sasa naomba tuongee kando kidogo. Wacha wageni, wacha mama ashughulike kuwapikia, sisi tuongee kando kidogo.
Sawa bro.
Sawa, naona ndugu yangu, hapa kidogo tuzungumze mawili matatu ambayo itatusaidia hata kusaidia wale wenzako pia. Sasa si unajua kwamba mimi si askari,
Ndio.
lakini huwa sipendi kuona wanadamu wananyanyaswa. Si unajua askari anapenda kuongwa, mimi sina ya kuwa eti niongwe, hapana. Mimi nafuatilia kazi penye pameshindikana na askari, mimi ndipo penye napatengeneza. Hapo ndipo natengeneza penye pameshindikana na askari. Maana askari ni lazima utamtafutia pesa umpelekee, lakini mimi sina haja na pesa, mimi nitafuata haki ya wanadamu.
Okay, sawa kaka. Sasa kwa hiyo sasa tufanye nini sasa?
Sasa hii hakufanya hapa nitaondoka.
Sasa kaka, mimi kitu kimoja tu ambacho chaweza kutusaidia. Mimi yule kaka yule muuni itabidi nimuondoe.
Wewe mjua kabisa?
Namjua kabisa. Ndio.
Na anakaa wapi huyo kijana?
Huyo kijana mahali ambapo nilinyang'anywa mimi vitu vyangu napo kwake sio mbali sana.
Sio mbali.
Ndio.
Kwa hiyo anasema
Cha kufanya itabidi tupange siku tuende kule kwa yule rafiki yangu mimi ambaye ndugu yake yule mkubwa. Ndio.
Ni sawa sasa. Ni sawa. Si unajua mimi si askari, lakini mambo yangu huwa nayafanya chini kwa chini, kwa sababu wale askari yani wao wanapenda pesa sana. Sasa mimi sipendi pesa, huwa napenda kufuatilia haki. Sasa tukitoka hapa kule nitaenda akiwa yule jamaa hajui kuwa mimi ni askari, kwa sababu ya kumchunguza huyu kaka yake, sababu nipate formation yote ya kutoka kwa huyu kaka yake mkubwa, aniambie kila kitu, sababu nifuatilie huyu kijana,
Ndio. Sawa kaka, nimekuelewa na pia naona ukifanya hivyo itakuwa jambo zuri, kwa sababu kama watasaidika wale na mimi pia sitasaidika.
kwa sababu hata sahihi hawa watakaa hapa, hata kula watakula hapa. Sio umesikia atakuwa walipeza jana kula, nikamwambia mwa watoto watengeneze chakula.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wasijali, wao watakula, watalala mpaka hii jambo itakapoisha.
Sawa kaka, mimi nimeshukuru kwa hilo pia, sioni kama ni wazo baya.
Nimewapokelea wale sasa wajihisi kama wako nyumbani tu.
Sawa.
Haya, tutapanga kwenda huko sasa. Sawa,
Sawa.
utajiandaa twende huko, hiyo t-shirt utaivua utaiacha.
Sawa.
Sawa.
Hii simu yangu umepigia nani?
Sijapigia mtu.
Na hii namba ya mwisho 20 ni ya nani?
Oya msela, sijakwambia sijapigia mtu mimi. Alafu kaka wewe unataka kunipelekesha sana yani. Yaani ukiwa na simu yako nasema nimepiga mimi. Mbona wewe kaka mambo yako sijui nielewe vipi wewe?
Najua hautanielewa, lakini kesho ndo utanielewa.
Stori zingine wapeleke watu wengine lakini si kama mimi.
Unajiona umekuwa,